Leo ni siku nyingine kwenye sherehe tukiwa hapa kwa siku ya kumtoa mtoto wa Diamond Platnumz, tunamzungumzia Naseeb Junior. Tunakutana na Laizer Magic, mkono wa chuma, mtu mbaya. Eh bwana Laizer, inakuwaje mzee baba?
Poa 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 poa.
Na kwanza mimi nakwambia hongera kwa kile kitu ambacho umekifanya wiki iliyoisha. Najua sasa hivi umetoka kwenye ile kambi ya ubachela, umeingia katika kambi ya wazee wengine tena, wale wazee ambao wanasema wanapangiwa mida ya kurudi nyumbani.
Ndio, asante sana.
Kitu gani kilikushawishi mpaka uweze kuoa? Sababu unaonekana bado kijana mdogo, bado una muda mzuri wa kuspend, kula good time. Wewe kitu gani uliona bora time sasa imefika ya kuoa? Tunaona mabraza zako kutoka Diamond Platnumz bado, wewe ulifikiria nini mpaka ukaamua kuoa mzee?
Okay, kwanza naweza nikasema mimi sio mdogo, japo nina kamwili kadogodogo, lakini mimi mkubwa bana. Nilikuwa nimetimia muda wa kufanya hivyo. Niliwaza tu nikaona kwa sasa hivi acha nioe. Yeah.
Na ni sherehe ambayo ilizua magumzo mingi sana mtaani. Walionekana kama watu ambao wanafanya nao kazi, kama leo tunakuona hapo WCB hatujaona mtu hata mmoja. Hii ilitokana kwa nini?
Naweza nikasema ilikuwa ni sherehe ambayo ilipangwa kwa haraka haraka. Kwa hiyo wengi walipata taarifa wakiwa tayari wana majukumu mengine. Kwa mfano wasanii walikuwa wamesafiri, wameenda Nigeria kwenye matuzo. Diamond mwenyewe alikuwa Cameroon kwenye show. Kwa hiyo walipata taarifa ni siku ndoa ilipangwa siku ambayo watu hawapo. Ilikuwa ni hivyo tu, japo maneno yanakuwa mengi, lakini sababu ni hiyo. Yeah.
Labda kuna watu wengine wakaanza kuzusha maneno wakisema kuwa labda kwa sababu Diamond yuko karibu sana na S2KZZY, anakuwa kama design fulani, kama anakuwa anapotezea fulani Laizer ambaye ni producer ambao umetoka naye mbali kidogo. Wewe maneno haya kwa upande wako unaweza kusikia unajisikia vipi?
Naweza nikasema kwanza si kweli kwanza. Si kweli. Na wapo ambao wanasema, wanadiriki kusema labda sipo tena WCB. Hapana. Mimi nipo WCB, ndio maana hata kwenye bio yangu bado kuna official producer wa WCB. Kwa hiyo hayo ni maneno tu, mimi nikiasikia ndio changamoto zenyewe. Yeah.
Labda ni watu wa asilimia ngapi ambao walikujaji?
Siwezi nikajua. Yeah.
Kuhusu Laizer tunajua ni producer mkali sana Bongo. Lakini kwa sasa hivi tunaona ngoma nyingi sana ambazo zinatoka kwa wasanii wa Wasafi huwa nyingi sana hazitokei kwako. Tunaona nyingi za S2KZZY, kuna nyingine tumeona amefanya Mbosso, amefanya kwa Aba. Yeah. Hii inatokana kwa nini sasa hivi? Labda uko sini
Mwisho wa siku lazima umsikie Laizer mle.
akifanya mambo yake kwenye upande wa mastering.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu bado ninahitajika. Yeah, ni hivyo.
Yeah. Labda kwa Laizer tutegemee vitu gani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Wategemee vitu vizuri, wategemee vitu vizuri kama ambavyo wanavipata kila siku vitu vizuri. Support yao ndio tunayohitaji. Bila support hakuna kitu chochote kinaweza kufanyika. Yeah.
Yeah. Leo tumeona Diamond Platnumz anamtoa mtoto wake nje. Labda kwa sababu Laizer naye ameoa, tutegemee nini baada ya muda mfupi, labda baby mama tayari ama ni
So, mtoto muda si mrefu. Si nimeoa bwana.
kwa hiyo itakuja kuwa balaa tena kama ile la kumtoa nje.
Kwa mtoto muda si mrefu. Wewe.
Mimi Laizer Magic nataka kusikia neno ambalo unaweza kuambia mafans ambao wana maswali mengi ya tofauti ambao wanaongea kuhusu wewe na WCB Wasafi.
Ninachoweza kusema kwanza, mimi na S2KZZY ni mtu ambaye tunashirikiana sana, na wasichokijua tu S2KZZY mimi ndo nilimsogeza pale. Wasichokijua kwamba S2KZZY mimi ndo nilimsogeza pale. Kwa hiyo tunafanya kazi, tunashirikiana. Kushirikiana ni huku tu haijazoeleka, lakini huko kwetu wenzetu wote wanashirikiana. Huyu anafanya beat, huyu anafanya mixing, huyu anarekodi, huyu anafanyeje. Ni vitu vya kawaida kushirikiana. Huwezi kuwa kila siku ni wewe peke yako unafanya. Na mimi sina matatizo na mtu yote wa WCB, na ndio na mimi bado niko WCB. Kwa wote ambao wanadhani labda sipo, niko WCB.
Maneno haya wewe hayakuumizi unaposikia mitaani?
Na binafsi mimi naona unajua maneno ukiwa ni mgeni katika hizi kazi zetu ndio yanaweza kukuumiza, lakini ukiwa ni mtu ni mzoefu huwezi kuumia chochote, kwa sababu mimi huu ni mwaka wa 11 niko kwenye kazi ya production. Ni vitu ambavyo nishakutana navyo sana, kwa hiyo nimeshazoea. Yeah.
Kwa nje wasanii wakubwa labda Nigeria au nje ya Nigeria kwa kutoka kwa Laizer Magic.
Zipo zitatoka.
Tunajua zile zilizotoka tunazijua na mimi pia nazijua.
Zipo zitatoka.
Unaweza ukadokezea kidogo.
Sio vizuri. Zingine inakuwa ni siri, sio uhitaje kabla haijafikia wakati. Yeah.
Labda wewe una pongezi gani kwa Diamond na hatua ambazo anazidi kuzipiga sasa hivi katika mziki wake?
Naweza kusema kwamba hongera yake si watu wote wanaofikia mafanikio kama anayoyafikia. Ninachoweza kumwombea tu Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, sababu akimbariki yeye na sisi tulioko nyuma yake tunabarikiwa pia. Yeah.
Lakini unaonekana wewe ndio producer ambaye umefanya vitu vikubwa sana kwa Diamond Platnumz mpaka kufika hapa. Hiyo ina ukweli ama hamna ukweli wowote?
Najivunia nikisikia watu wanasema hivyo, naona na mimi najivunia. Yeah.
Vipi kuhusu Director Kenny juzi amechukua tuzo pale Nigeria. Unaweza ukauzungumziaje Director Kenny kwa upande wako?
Binafsi tuzo ya Director Kenny naona ni yetu kwa sababu ni mtu wa WCB. Kwa hiyo naona ni tuzo yetu. Kwa hiyo naweza nikasema hongera yake kwanza na hongera kwetu WCB. Yeah.
Labda kwa Lizer naye tuone siku moja akichukua tuzo pale producer bora barani Afrika. Tutegemee kitu kama hicho?
Nasema inshallah kwa sababu kazi bado zinaendelea kutoka na mazuri bado yanaendelea kuja. Tutachukua tuzo tu.
Ya bwana, tunajua zamani WCB kulikuwa na mwanamuziki alikuwa akiitwa Harmonize, alikuwa katika level ya WCB. Lakini hapa katikati alitoa nyimbo yake inajulikana kama Uno, lakini ikaja ikaonekana kama ile Uno kwa hapa katikati ilionekana kama nayo ilifungiwa na producer kutoka pale Kenya. Wewe jambo kama hili, producer mwenzio ambaye yuko nchi jirani kuweza kuzuia nyimbo ya Harmonize, kwa upande wako wewe unaweza ukaizungumziaje?
Mimi nachoweza kuzungumzia, mara nyingine labda unapochukua kitu cha mtu ni vizuri ukawa umefanya mawasiliano naye ili kupunguza matatizo, kwa sababu hakimiliki zipo, watu wana hakimiliki zao, hususan nikisema nchi za wenzetu huko hakimiliki zipo na zinafanya kazi tofauti sana na hapa. Kwa hiyo wakati mwingine labda tujifunze kwamba unapokuchukua kitu cha mtu sio vibaya, mradi na wewe uongeze ujuzi wako. Wote tunafanya hivyo, lakini tuwe tunakumbuka kwamba yule mtu unayemchukulia kitu chake, labda kufanya naye mawasiliano, kuingia makubaliano fulani, labda amekuruhusu, vitu kama hivyo ya.
Labda wewe leo kukuta labda mwanamuziki kuchukua kazi yako alafu ukamind kinyama nyama, ushawahi kufikia kitu kama hicho?
Binafsi mimi sijawahi kufanya hivyo kwa sababu naona ni kawaida, kwa sababu hata mimi nachukua vya wengine. Yeah, kwa mimi naona kawaida.
Vipi kuhusu Harmonize katika wasanii ambao wako kwenye listi ya kazi zako? Tutegemee kuona ngoma ya Harmonize ambayo imetoka kwako hivi karibuni ama kwa siku zinazokuja? Zipo kazi za Harmonize?
Zipo ngoma ambazo alifanya ambazo zilikuwa bado hazijatoka, amefanya na mimi. Kwa hiyo kama atazitoa zitakuwa itakuwa ni muda wake kutoka. Kwa hiyo zipo nyimbo ambazo alifanya na mimi ambazo alikuwa bado hajazitoa. Yeah.
For this time akija tena kwa Lizer kufanya kazi, wewe kwa upande wako unaweza ukampokea Lizer kupiga naye kazi? Ukampokea Harmonize?
Naweza nikasema mimi sina tatizo naye kwa sababu alikuwa ni msanii ambaye tunashirikiana vizuri na sijakatazwa kufanya kazi na msanii yoyote wa nje. Yeah, japo kuna tofauti kidogo kidogo, lakini sikatazwi kufanya kazi na msanii wa nje.
Na mimi Lizer nataka kusikia neno moja la mwisho kwa wafuatiliaji ambao wanakufuatilia kutoka sasa hivi kupitia Top Level TZ chama la 1. Unaweza ukaambia kitu gani?
Nasema waendelee kusupport mziki wa Tanzania, waendelee kusupport WCB na msanii yoyote ambaye hayupo WCB, yaani wasapoti wasanii wote kwa ujumla wa Tanzania, ndio mziki wetu utazidi kufika mbali. Bila support hatuwezi kufika mbali. Yeah.
Eh bwana, tunashukuru sana kwa timu yako. Eh bwana, ilikuwa ni interview fupi na Lizer Magic, mtu mbaya, mikono ya chuma.